Matokeo ya kutokuwa katika ufanisi mzuri wa utoaji wa chanjo, kumetokea outbreak mbalimbali za mgonjwa, hasa ugonjwa wa surua. Kama mtakumbuka ni kwamba mpaka sasa katika mkoa tuna outbreak ya surua ambayo imetokea, ipo katika halmashauri ya wilaya Nkasi, ambao mpaka sasa kuna zaidi ya watoto 200 ambao wamepata tatizo la ugonjwa wa surua. Na si katika hiyo tu, Nkasi imetokea Kalambo, imetokea Sumbawanga DC, na hata hapa manispaa ya Sumbawanga imeripotiwa. Haya ni matokeo ya kutokuwa na performance nzuri katika zoezi zima la chanjo.
Tumekaa katika mafunzo hapa kufundishana au kukumbushana namna gani ya kwenda kutekeleza zoezi la chanjo litakaloanza tarehe kesho kutwa. Kwa hiyo hilo zoezi litazingatia utoaji wa chanjo kwa chanjo zote ambazo zimekuwa zikitolewa katika zikiwa kama ni sehemu ya huduma zimekuwa zinatolewa katika vituo vyetu vya afya vyote vya manispaa ya Sumbawanga. Lakini inaonekana kwamba kwa mfano kuna chanjo ambazo zinatakiwa zichomwe 2, nyingine 5, nyingine 3, lakini chanjo zile hazikamilishwi au hazikamiliki. Unakuta wanajamii au mlengwa anachoma sindano au chanjo ya kwanza, ya pili haendi. Au pengine anatakiwa achome chanjo 3, anachoma ya kwanza, anachoma ya pili, ya tatu haendi. Kwa hiyo anapotelea njiani. Kwa hiyo kuto kukamilika kwa chanjo huwa hupelekea marudio ya milipuko ya magonjwa, kwa sababu mtu anapokamilisha kuchoma chanjo zote kwa uhakika kwa ugonjwa husika, ni dhahiri kwamba ugonjwa huo huwa unakingwa kwa zaidi ya 100% au 100% na zaidi. Kwa hiyo mtu anavyoishia njiani ni kwamba ni kweli, kwa mfano mtoto kapata chanjo ya surua hakukamilisha zile chanjo kwa jinsi inavyopaswa, basi inaweza ikafikia kipindi tukaanza kuona kuna watoto wawili watatu au mlipuko unajirudia wa surua. Maombe. Ikiwa mwanafamilia wako kuanzia wasichana, watoto, nadhani kama wazazi mnafahamu na wanafahamu ratiba za chanjo na chanjo husika. Kwa hiyo ni waombe tu kwamba pale mwanafamilia, vijana, watoto wanavyoanzishiwa zile dozi, wahakikishe kwamba wazazi wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba watoto wale wamepata dozi husika ili kwamba kuwakinga na ugonjwa husika.